0738999999 ni namba ya Dr. Mchunguzi. Nashukuru kwa swali lako na nashukuru kwamba tunaongea tena baada ya tukiwa mambo mengi yamepita na unaniuliza kuhusu mkeka. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wote walioteuliwa katika mkeka na niwaombe kwamba wazingatie yaliyozungumzwa wakati wa kuapa kwao. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amewaambia kwamba waishi kwa viapo vyao. Mheshimiwa Zungu, Naibu Spika, amewaambia waishi kwa viapo vyao na utumishi wao. Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma amewaeleza kwamba hata mnapotekeleza sheria na kadhalika na kadhalika, yako pia mambo mengine ambayo mnahitaji kuyaangalia pia. Sheria zinazungukwa na mambo mengi. Amewapa somo zuri sana. Namshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu. Na mwisho bosi mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakuweza kuongea kwa sababu kama alivyosema kwa kauli yake alikuwa na safiri kwenda kwenye mikutano ya SADC, lakini akaongea maneno machache kwamba ukienda changanya profession yako na common sense. Profession yako na common sense. Akasema tutazungumza baadaye kila watu kwa wizara yake. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kupongeza na kushukuru kwamba wameteuliwa hao na mkeka umepita, na wewe unataka kuongelea swala la Wizara ya Maliasili na Utalii.
Na utalii.
Ndio. Makubwa zaidi ungetaka tujadili nini hasa kuhusu wizara?
Kwa nini kumekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya wizara yenyewe ya mara kwa mara?
Ni mabadiliko ya mara kwa mara katika wizara.
Kuna siri gani hapo?
Ni kweli Wizara ya Maliasili na Utalii ni vizuri tukajikumbusha Watanzania kwamba imekuwa na changes za mara kwa mara, na si kipindi cha Samia peke yake, lakini ni katika vipindi pia vingine. Kwa kujikumbusha haraka, aliyeweza kudumu muda mrefu katika wizara hii ni mtu mmoja tu, Mheshimiwa Zakia Meghji. Meghji aliweza kudumu katika Wizara ya Maliasili na Utalii toka mwaka 1997 mpaka mwaka 2005. Kwa hiyo mwanamama huyo tunampongeza sana, Zakia Meghji alikaa 8 years. Baada ya 2005 hakuna aliyedumu sana katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Jakaya Kikwete Mrisho, daktari, rais wa awamu ya 4, aliingia madarakani 2005 akamchukua Anthony Diallo kama waziri wa Maliasili na Utalii. Hakwenda mbali sana. Mwaka 2008 alikwisha mbadilisha na Profesa Magembe, Jumanne Maghembe. Akadumu kwa mwaka mmoja peke yake, akamweka Shamsa Mwangunga. Tulipokwenda uchaguzi wa 2010 Shamsa Mwangunga hakurudi, akaja Ezekiel Maige. Maige akaenda kidogo mwaka mmoja wa pili, akaingia Mzee Kagasheki. Ilipokuja operation Tokomeza, Mzee Kagasheki nje, akaingia Lazaro Nyalandu, ndiye aliyemaliza naye JK 2015. Magufuli alipoingia akamwambia Profesa Magembe, nadhani JK alikosea, mimi nakuona wewe ndio unayefaa katika hii wizara. Kwa hiyo akamchukua Magembe Magufuli. Mwaka mmoja miwili nje akamweka Hamisi Kigwangalla, na ndiye aliyemaliza naye 2020. Lakini alipoingia tena madarakani 2020, Dr. John Pombe Magufuli akamweka Damas Ndumbaro. Sasa daktari alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 19 Machi mwaka 2021 alimkuta Ndumbaro. Hakukaa sana, akambadilisha Ndumbaro akamweka Dr. Pindi Chana. Tukasema huyu atadumu. Hakwenda mwaka mmoja, akaja Mohamed Mchengerwa. Tukasema huyu atadumu. Hakukaa miezi hata sita, akaja Angela Kairuki. Sidhani kama amekaa mwaka, kama umetimia alhamdulillah rabbil alamin, amekwisha kuja tena Pindi Chana. Kwa Samia miaka minne, mabadiliko matano, mawaziri wanne kwa sababu Pindi Chana karudi. Kwa hiyo ndio mabadiliko hayo nayoyaeleza haya. Ninayo kichwani kwa sababu na interest na utalii. Kwa sababu ni mtalii mimi sana, nimetalii nchi zaidi ya 40 duniani na nimetalii kwenye vivutio vyote vya utalii vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utalii nina interest nao na upenda, na hasa kwa kuwa unatuongezea fedha nyingi za kigeni, unasaidia pato letu, unasaidia income ya taifa. Tuko kati ya trilioni 3 mpaka 5, naweza kukosea figures, huenda zimekwisha zidi, lakini ni sekta ambayo tukiipeleka vizuri inaweza kwenda kwenye trilioni 10 mpaka 15 hata 20 kwa mwaka.
Tukijipanga vizuri utalii wa Tanzania. Kwa hiyo niongee labda kwamba nini naona shida. Kubadilika kwa mawaziri ni matakwa ya boss, ni matakwa ya Mheshimiwa Rais anapoona huyu anafaa, huyu akanisaidia mahala fulani. Kwa hiyo hata pindi Chana amerudi mara ya pili, huenda akamaliza naye mwakani katika awamu hii ya kwanza, au akambadilisha wakati wowote ule. Kwa hiyo kubadilika ni matakwa ya boss. Sasa Wizara ya Maliasili na Utalii ni wizara yenye changamoto kadhaa kama zilivyo wizara zote, lakini ni wizara nzuri pia ambayo inatusaidia kama taifa katika kujenga uchumi wetu. Ninachokiona binafsi katika ile wizara kwamba ni shida, na nitaieleza bila wasiwasi na woga wowote, ni innovation na creativity. Sijui mimi yote nayaita, kuna ubunifu na kuna ugunduzi. Innovation ni ubunifu.
Ubunifu.
Innovation ni ugunduzi. Creativity ni ubunifu. Hiyo ndio inayoleta nafikiri shida katika Wizara ya Maliasili na Utalii, nayoiona mimi kama ni main challenge. Na nasema hivyo kwa sababu kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan asingefanya ile filamu ya The Royal Tour, ambayo nachukua nafasi hii kwa moyo mkunjufu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, nampongeza sana. Royal Tour imetubeba sana, na kwa msingi huo utakuta kwamba innovation, creativity vinaleta shida kidogo katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Na labda nikupe mfano mmoja. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 8. Asubuhi mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ametembelea uwanja wa Kisongo wa ndege, na alipokuwa pale amepata maelezo kadhaa, lakini moja aliloliuliza Makonda ni kwamba terminal hii mpya wanayo, sio terminal, yani nyumba ya kufikia wageni wanayojenga pale Kisongo itachukua watu wangapi? Kwa maelezo aliyopewa leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda, itachukua watu 1000. Ile ya zamani ilikuwa inachukua watu 150. Lakini maelezo waliompa Mheshimiwa mkuu wa Arusha leo asubuhi wamesema kwamba watalii wameongezeka na wageni wameongezeka sana Arusha. Na Arusha ni hub ya utalii ya Tanzania. Kuongezeka kule partly sehemu kubwa ni ile tour, Royal Tour film aliyoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Imetubeba kwenye utalii. Nikajiuliza swali. Kwa hiyo watu wa utalii wote walisubiri mpaka mkuu wa nchi aende kwenye Royal Tour film ndiye awaletee watalii. Yaani nyinyi, sijui kama naeleweka, sitaki kuwa mkorofi. Lakini sasa yeye rais amewapa nyie kazi, alafu yeye ndiye aende akaparticipate kwa film ya Royal Tour kwa kuleta watalii, si ndio? Innovation wanazozifanya watu wa utalii ni zipi? Kama tunakuwa wa kweli ni zipi?